Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kurasa zote za Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kazi njema ya kufuatilia na kujifunza mambo muhimu sana katika chaneli zangu zote, na Mungu ni mwema sana mpaka kufikia sasa. Ninakujia sahihi kukuletea taarifa muhimu sana ili upate kuomba we muombaji kwa ajili ya mwezi wa saba, mambo ya kinabii sawa na Mungu alivyoniita na kuniweka katika ofisi hiyo. Na niseme shukrani sana. Mungu awabariki sana partners ambao mmejitolea kusimama na hii madhabahu kwa uaminifu kwa ajili ya utumishi pamoja na mimi. Mungu awabariki sana partners wote ambao mnaendelea kusimamia na kuwakilisha sadaka zenu kwa upendo kwa Mungu ili kwamba zitumike kwa ajili ya kuleta maisha ya watu kwa Yesu katika ufalme wake. Na Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa, kwa sababu inazaa matunda, kwa sababu sasa sadaka hiyo hiyo ndogo ambayo unaitoa ama iwe ni kubwa inazaa matunda, kwa kuwa sasa tumekuwa na makanisa mawili tangu umeanza kutoa. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni mwema sana. Kule Tanga kumeendelea kushamiri sana kazi ambayo ndio nimeianza kule na kuiacha chini ya watoto niliowalea mwenyewe na kuwakomaza kiroho. Ni jambo ambalo ninajivunia na kumshukuru Mungu kweli kwamba nina vitu vya kumwonyesha Mungu ya kwamba nina kitu nimekifanya kuwaleta watu katika wokovu wa kweli wa Yesu Kristo, sio kuwajaza watu makundi, bali kuwaleta watu walio na wokovu wa kweli wa Kristo. Lakini pia nina watu wa kuonyesha hapa katika hema letu jipya ambalo na lenyewe umehusika wewe kuchangia, partners wa Nabii wa Ishara Tanzania. Basi kwa sababu hiyo natuma ujumbe wa baraka na neema isiyokoma na mavuno yasiyokoma wewe partner ulio kule maeneo ya nje ya nchi, kwa maana ya kwamba wale mlioko kule Marekani, Mungu awabariki sana. Wale mlioko pale Uingereza, Mungu awabariki sana. Wewe ulioko kule nchi za Scandinavia, nawe Mungu akuinue sana. Na wale walioko upande wa Afrika ya Kusini, Msumbiji kule, Mungu akubariki sana. Na wale mlioko Kenya, nanyi si wachache, Mungu awabariki sana. Lakini timu kubwa iliyoko Tanzania, mikoa mbalimbali, kuanzia hapa Dar es Salaam, Bwana Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuiamini madhabahu. Na niwape tu taarifa na ushuhuda ya kwamba watu wanaendelea kujiunga, ingawa wengine kutokana na nafasi zao siwezi kuwaunganisha katika grupu kwa sababu ya nafasi walizo nazo za kijamii, kwa maana ya kwamba kuna watu wana nafasi za kijamii ambao si vyema sana waweze kuwa wazi, na nashukuru Mungu kwa ajili yao, na wataendelea kuwa hivyo hivyo wakati wanamtumikia Mungu katika hali hiyo, kwa kuwa ndiyo mapenzi pia ya Mungu. Wale wanaostahili heshima wapewe heshima, wale wanaostahili kuaminiwa wapewe kuaminiwa. Kwa sababu hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote wa aina mbili, wale walio kwenye grupu ambao nao pia ni watu wazito tu, ndani yao watu wana heshima kubwa. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kuiamini madhabahu, nami nitaendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu kama nilivyokuwa mwaminifu kuhakikisha naleta unabii ambao ndio halisi unaokwenda kutokea. Niwakumbushe katika video mnazoziona hapo, tulizungumzia mwezi uliopita ya kwamba kutakuwa kuna tukio la msiba mwezi huu Tanzania, msiba utakaogusa mtu maarufu, mtu mzito, anaweza nikasema anaweza akawa kiongozi wa zamani, na Mungu amekuwa wa ajabu sana kuthibitisha aliyoyafunua, maana yeye ndio aliyoyafunua kwangu. Tumepata huzuni na mimi nimehuzunika kuona kwamba kumetokea msiba kwa mtu mzito kweli na ambaye alikuwa ni kiongozi, Bwana Yusuf Manji alikuwa kiongozi katika sekta binafsi na ni mtu maarufu sana katika nchi. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki kwa.
Kwa ajili ya msiba wa Manji ambao umeambatana na unabii. Ameondoka katika hali ya kinabii kwa kuwa ametabiliwa na yeye akatimiza ule unabii kama yeye. Kifo ni safari tu. Mimi nashangaa tu watu wakiwaga kusema unamwombea mtu vifo. Kwa kawaida hamna mtu anayeombewa kifo. Kutabiri sio kuomba. Kutabiri maana yake ni kufunua, kuonyesha kuna tukio linataka litokee. Alafu pia kifo sio kitu kibaya, hasa mtu akifa kwa wakati wake. Ni watu tu tafsiri zao ziko vibaya. Sio hilo tu, nilizungumzia kuhusu Kenya ni hatari. Angalia video ya mwezi wa 6 nikasema kuna hatari Kenya. Nafikiri maandamano mmeyaona yasiyokoma, yamechoma bunge, wameingia mpaka kutaka kuingia Ikulu, wakazuiliwa, wamekufa watu, kwa sababu nilishatoa onyo mapema kwamba kuna tukio Kenya. Na Wakenya kwa kweli muwe mnakuwa makini sana kusikiliza, kwa sababu hasa wale waombaji, ili muweze kuombea. Lakini nisema maneno kadhaa mengine ambayo watu wanapaswa wafuatilie, lakini utapata muda wa kuangalia mwenyewe. Nizungumze kwa muda mfupi sana matukio ya mwezi wa 7 kama unabii uliokuwa umekaa katika vipimo vya kiungu na kwenda kuwafanya watu waweze kuomba kwa ajili ya kuomba rehema. Pengine Mungu anaweza akazuia kwamba hayo mambo yasitokee. Basi Mungu awabariki sana kwa kwenda kusikiliza. Wale ambao mtakuwa kwenye mataifa ambayo yatakuwa yanahusika na mambo ya hatari, mtaomba kwa sababu hiyo. Bwana wabariki. Ni Nabii wa Ishara Tanzania nikikuletea unabii huu moja kwa moja na kukukaribisha wewe ambaye pengine unaona mambo yako huyaelewi. Karibu sana kupitia namba ya simu 0715 645150 0, I mean plus 255 715 645150. Kama unataka pia kuchangia sadaka yako ya uhakika kabisa isiyo na mashaka, kwa sababu unajua madhabahu hii ni madhabahu inayofundisha kweli ya Mungu isiyo na mashaka yoyote, na bado inatoa unabii usio na mashaka yoyote, kwa sababu Bwana ndio yuko kazini akiisimamia kazi yake. Nami sichoki kufanya kazi hii kwa sababu ninafanya kwa kutumwa na Mungu ili watu wajue Mungu yupo na kwamba anafunua mambo yake. Matukio ya mwezi huu katika taifa la Tanzania kwa haraka sana, mambo mnayopaswa kwenda kuyaombea, hatari zitakazotokea mwezi huu ndizo nitakazosema, kwa sababu hatuwezi kuyaombea mambo mazuri. Ndio maana tunatoa unabii wa mambo ya hatari ili watu wayaombee. Taifa liko katika majira, kwa Tanzania liko katika majira ya 0 kwa majira ya kiroho, lakini majira ya 9 kwa majira ya kwa namba na hesabu za kibinadamu kwa mwezi huu. Kwa maana hiyo ni 0 kwa 6 na 8, ambapo si majira ya kujiachia sana, ni majira ya hatari pia. Mambo yatakayotokea, kutakuwa kuna ajali mfululizo ambazo zinapaswa ziombewe na zinaweza kuchukua maisha ya watu tusipohusika kuombea na kuwa makini katika barabara mbalimbali. Haya ndio mambo yanayokwenda kuonekana. Lakini matukio makubwa mengine ni mgogoro wa viongozi Tanzania. Kutakuwa na mgogoro wa viongozi Tanzania ambapo unaweza ukagharimu hata nafasi zao za vyeo walivyo navyo baadhi yao. Naomba usikilize kwa makini. Lakini pia kutakuwa kuna mvutano katikati ya jamii na viongozi, makundi ya jamii na viongozi Tanzania. Kutakuwa kuna mvutano ambao unapaswa watu wawe makini nao na viongozi waweze kumakinika, kwa kuwa mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia viongozi kupata taarifa za mambo yanayowavizia kuwapata. Basi ni vizuri viongozi wangu wa Tanzania, kama jinsi mnavyofuatilia, kwa kweli nashukuru Mungu kwamba mnafuatilia, basi fanyeni kazi yale ambayo mnasikia. Kuna mgogoro wa uongozi kwenye nchi mwezi huu na pamoja na mvutano wa wananchi na viongozi. Kwa sababu hiyo kuna paswa maombi. Lakini bunge la Tanzania kutakuwa kuna mgawanyiko wa pande hizi mbili. Kutakuwa kuna mgawanyiko wa watu ambao wanatetea maslahi zaidi ya wananchi, na kutakuwa kuna mgawanyiko wa watu wanaotetea maslahi ya kiti cha mtawala wa nchi. Kutakuwa na mgawanyiko katika mvutano huo. Kutakuwa kuna watu ambao watakuwa wanapojibu zile hoja wanatetea nafasi ya mkuu wa nchi, na wengine watakuwa wanataka kutetea maslahi ya watu, wananchi. Kwa hiyo viongozi mtachagua wenyewe lipi ni jema kwenu na lipi linafaa. Nitahadharishe tu kwamba mapigano yanaweza yakatokea na mafarakano katika mwezi huu mahala popote Tanzania. Mapigano yanaweza yakatokea na mafarakano mahala popote Tanzania mwezi huu, watu waombe. Lakini nchi itapata wageni. Kutakuwa na ugeni katika nchi ya Tanzania mwezi huu. Na niombe Mungu kwamba ugeni huo uje kwa wema, lakini naweza tukapata ugeni kwa ajili ya jambo baya, kwa sababu mwezi huu pia kuna uwezekano wa mtu aliyeugua akapitiliza akaondoka ghafla. Narudia, kuna uwezekano wa mtu akaondoka ghafla ambaye ameugua kwa kupitiliza, kaugua muda mrefu alafu akapitiliza. Sio lazima itokee. Unaona, ninapokuwaga nasisitiza sana, manake hilo ni lazima. Mwezi uliopita nilisema ni lazima itatokea. Hili hapa nasema sio lazima litokee, lakini pia linaweza likatokea kwa sababu lina uwezekano, kwa sababu ya majira ni ya kuondolewa kwa mtu mmojawapo ambaye atakuwa alikuwa anaugua. Lakini pia taarifa za kuugua kwa viongozi zitasikika ama kwa siri ama dhahiri. Kenya kuna roho itakayotawala ya kuwakataa viongozi kwa sababu ya mambo yaliyopita nyuma. Yale mambo yaliyopita yatasababisha mwezi huu viongozi kukataliwa. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa na kutakuwa kuna sauti za kusema waondolewe, wafukuzwe, watolewe kwenye viti vyao. Na bado kutaonekana mapambano ya wananchi yakiendelea kule Kenya, yatakuwepo baadhi ya mapambano maeneo ya wananchi wakipambana. Nasikitika pia Ruto huenda akapoteza baadhi ya viongozi kwenye nafasi zao. Kivipi? Mimi sijui. Nimeona kupotea, kuondoka kwa viongozi kwenye nafasi zao pale Kenya. Ruto atapata mgogoro wa uongozi ambao unaweza ukaondoa baadhi ya viongozi wake ama kiongozi. Unisikilize vizuri, maneno yangu nimeyapangilia ili hata ukiniambia baadaye nirudie nilichosema narudia. Kuna tatizo la kuweza kutolewa kwenye nafasi pale Kenya kwa uongozi, lakini Rais Ruto mwenyewe aombee kwa sababu anaweza akaondoka, iwe ni kuondoka katika nafasi yake kwa shinikizo, ama hii nasema anaweza kwa sababu halina nguvu sana, lakini kuna roho inayoonyesha ya kumtaka Ruto aondoke. Roho ya kutaka Ruto aondoke itaibuka mwezi huu. Sasa sio lazima aondoke, na pengine anaweza pia akasafiri akaenda mbali, mataifa ya mbali. Pia ajihadhari na tukio la ghafla, yeye mwenyewe Ruto ajihadhari na tukio la ghafla katika uongozi wake kwa sababu ya hali ambayo inaonekana kinabii. Lakini pia kuhamahama kwa watu katika maeneo mbalimbali ama yani movement kutokana na vurugu vurugu, watu wajihadhari sana na watu wao, watoto wao, kwa ajili ya kutakuwa kuna roho ya kuhamahama, yani watu kuhama eneo hili kutoka, wasionekane eneo hilo, kupotea kwa watu, yani kwa maana nyingine si upotevu, inaonekana ni kuondoshwa watu kutoka eneo hili, kupotea, yani kuonekana hawapo eneo hili hapa lakini kuna waliopotea kule Kenya katika maandamano mwezi huu wataonekana baadhi yao. Kuna wengine watakuwa wamekufa, lakini kuna watu watakaoonekana. Kuna hali ya rais wa Tanzania ambayo sikuizungumzia. Hali ya rais wa Tanzania itakuwa ni ya jambo la kumhudhunisha na kumsikitisha mwezi huu.
Narudia tena, hali ya rais wa nchi yetu itakuwa ni ya kumwombea, kwa sababu moyo wake utakuwa katika hali ya maumivu, ya kusikitishwa ama kuhuzunishwa ama kukasirishwa na jambo fulani ambalo litatokea katika nchi hii, na inaweza likawa jambo hilo ni pengine kumpoteza katika nafasi moja kati ya watu wake, pengine lisimuume, lakini inaweza ikawa ni kumpoteza mtu muhimu katika utawala wake na ikamletea huzuni. Kwa hiyo ni naomba tu kipindi hiki, mwezi huu, rais aombewe, atiwe moyo na kwa kumwombea kwamba Mungu amlinde, amalize nafasi yake vizuri kutupeleka katika uchaguzi mwingine. Ni jambo la msingi sana rais wetu akilindwa, kusitokee hekaheka zozote hapo. Ni jambo la msingi ninalozungumza. Na jambo lingine ninalozungumza hapa ni watu wenye majina ya herufi hizi waombe na waombewe: AJS, MDV, OF na maeneo yote yenye majina haya kuna matatizo yatatokea. Maeneo yote katika nchi yenye majina haya kuna matatizo yatatokea. Kati ya hayo matatizo kwenye hayo maeneo ama hao watu, si wote lakini wengi wao watakutana na vitu kama hivi. Mwezi uliopita nilisema watu wenye majina TK, nadhani maeneo mengi mmeona hata matukio yaliyotokea ya kuungua moto, ajali, baadhi imegusa TKB. Mwezi uliopita kumetokea mambo kama hayo na nimefuatilia kabisa. Mwezi huu hatari ziko kwenye AJS kwa maana yoyote ile, hatari yoyote ile, pamoja na hasara, kupoteza, kuumizwa moyo, vitu kama hivyo. Lakini pia kuomba dhidi ya vifo, misiba, kufiwa watu wa AJS na masuala mengine ya hasara na mafarakano MDV na OF, pamoja na hasara ya mafarakano ni kuvunja hizo roho. Kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kuweza kumudu kuvuka mwezi huu salama. Naomba kwa jina la Yesu Mungu awalinde wote mnaofuatilia video hii, awakinge na mabaya yote mwezi huu, awaepushe na kila aina ya laana, na wote ambao mnaongoza mataifa, Mungu awaepushe na kila ubaya na kila aina ya uharibifu. Lakini nataka niwaambie matukio yatakayotrendi mwezi huu katika ngazi ya kidunia ni haya. Kutakuwa kuna maeneo ya mataifa, kutakuwa na mvua ambazo zitakuwa na mafuriko, lakini kutakuwa kuna uharibifu wa mali na chochote kile, lakini kutakuwa kuna alama hatari ya anguko la ndege, yani ajali ya ndege mwezi huu, ajali ya ndege, dalili ya ajali ya ndege itaonekana, lakini pia mapigano yatasikika, lakini si tu mapigano, nguvu za giza katika hali fulani zitadhihirika kwenye maeneo fulani. Si tu hivyo, lakini pia misukosuko mikubwa ya viongozi kutakiwa kujiuzuru, kuondoka kwenye nafasi zao, kupingwa na kufanyiwa haya na haya yatazuka mwezi huu, pamoja na misiba inayogusa watu muhimu ambao ni sawasawa na viongozi. Mungu awabariki, Mungu awalinde mpaka wakati mwingine. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, namba ya simu utaichukua hiyo. Karibu sana uweze kujumuika nasi katika wakati wa vipindi vingine vijavyo. Kwa heri, Nabii wa Ishara Tanzania.